Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, waheshimiwa mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania, ili niwajulishe vile tunaendelea kupokea habari katika meza yetu ya habari. Ni shamra shamra na shangwe na vigelegele kuelekea mrengo wa upinzani nchini Tanzania, to be specific, chama cha maendeleo na demokrasia Chadema, baada ya kiongozi wa chama hicho kuachiliwa huru. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani ni kivipi ameweza kuachiliwa huru baada ya kukaa gerezani zaidi ya siku 250 sasa kwa kile ambacho alishtakiwa kuwa ni mahusiano ya uhaini ama madai ya uhaini katika taifa la Tanzania. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu Omokenya TV, maana tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis, na unaendelea na kuomba ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook. Ni kivipi Tundu Lissu ameweza kuachiliwa huru? Vile mnajua, Tundu Lissu anakabiliwa na kesi ya uhaini katika taifa la Tanzania, na inasemekana ya kwamba kisheria Tanzania uhaini, ikiwa utapatikana na makosa hayo, hakuna dhamana ila tu ni kifo. Lakini sasa bunge la Ulaya limeweza kupitisha rasmi kwamba Tundu Lissu, kiongozi wa chama cha Chadema, aachiliwe huru mara moja bila masharti yoyote. Kulingana na PPC Swahili, wameweza kuchapisha habari hiyo ambayo inamwachilia huru kiongozi wa Chadema Tundu Lissu. Wanasema ya kwamba kesi ya Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chadema, anayeshitakiwa kwa uhaini, pia imekuwa kibau mbele. Kwa hivyo inamaanisha ni kitu ambacho wamekuwa wakijadiliana. Bunge limepinga kukamatwa kwake na linataka aachiwe mara moja bila masharti, apewe huduma za kiafya na kuonana na familia. Bunge la Ulaya limeamua kuingilia kati masuala muhimu ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Wametangaza Tundu Lissu aachiliwe huru mara moja. Namba 2, apewe matibabu ama ashughulikiwe kiafya. Namba 3, aonane na familia yake, kwa sababu tangu apelekwe kwa jela hajakuwa na freedom ama uhuru wake kama mwanasiasa ama kama kiongozi ama kama Mtanzania, wakati amekuwa akishitakiwa na uhaini. Bunge hili limemulika Tanzania vile wanaendelea. Wamesema ya kwamba uchaguzi ambao unadaiwa kufanyika tarehe 29 mwezi jana mwaka huu 2025 haukuwa wa njia ya haki na uhuru. Wamependekeza tena tume huru iundwe ya kimataifa ili kuchunguza madai ya mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kumaanisha ile tume ambayo iliundwa Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan haitambuliki na bunge la Ulaya, kwa sababu wamesema tume huru iweze kuenda na kuchunguza maafa yale ambayo yalishuhudiwa katika taifa la Tanzania.
Pendekezo hili ni sawia na lile ambalo limepitishwa na bunge la seneti la Marekani, kwa sababu walisisitiza na kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, lazima uchunguzi ufanywe katika taifa la Tanzania ili wajue kwa nini watu walikuwa wanauliwa, idadi yao ni gani na sababu ni zipi, ili hatua kali ichukuliwe dhidi ya wahusika wa mauaji katika taifa la Tanzania. Ikumbukwe kwamba Chadema ni chama cha mrengo wa upinzani, kiliweza kudai kwamba watu zaidi ya 2000 waliweza kuaga dunia, na hata sasa hivi tunapoenda hewani kuna madai kwamba watu wanaendelea kutekwa nyara katika mitaa mbalimbali katika taifa la Tanzania. Hawana uhuru wa kuongea, haswa against the government. Na wakati huo huo Polepole naye ameshikiliwa, bado kuachiliwa huru. Nimeona wale ambao waliweza kumteka nyara wameweza kukabidhiwa masaa 24 kumwachilia huru. Kwa hivyo kuna yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, jambo ambalo limesababisha tume hii ama bunge hili la Ulaya kuamua kuhakikisha ya kwamba imefika wakati wa Tanzania wanastahili kusaidiwa. Ikumbuke kwamba mrengo ule mwingine wa vijana wa Gen Z wametangaza kwamba tarehe 20 ama tarehe 9 ndio mwezi ujao wa 12 wataanzisha maandamano yasiyokuwa na kikomo kuhakikisha ya kwamba kuna uchaguzi mpya unaandaliwa, kuna serikali ya mpito, wale ambao ni wasimamizi wa uchaguzi wawe na makamishena wapya ambao watakuwa wanasimamia tume ile ya uchaguzi katika taifa la Tanzania, na masuala mengine ya kusema ya kwamba wale ambao ni wabunge, madiwani, hata rais waondoke afisini kwa sababu kwa kile ambacho wanacho kisema ya kwamba waliweza kuchaguliwa pasipofuatiliwa na sheria. Kwa hivyo mambo ni mengi katika taifa la Tanzania, lakini kuna maamuzi ambayo yamepitishwa sasa hivi ambayo yataweka taifa la Tanzania babaya kuhusiana na misaada ambayo imekuwa ikitumwa kutoka nje kuelekea taifa lile la Tanzania, kwa sababu imepitishwa kwamba mfereji wa misaada imekatishwa ili zile hela ambazo zimekuwa zikitumwa katika taifa la Tanzania zitumwe kwa vikundi ama makundi yale ambayo ni ya kutetea haki za binadamu na wanahabari, ili kuleta uwazi katika taifa la Tanzania, kwa sababu wamesema ya kwamba hakuna vile misaada inaweza kutumwa kwa serikali ambayo sio halali, ambayo inakandamiza, ambayo inateka nyara vile inadaiwa, ambayo inachukua sheria mkononi licha ya kufuata sheria katika taifa la Tanzania. What do you think? Maamuzi haya ya bunge la Ulaya yanaweza kumwachilia Tundu Lissu? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded any video clip to watch. Remember to share our content also to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.